كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك، لما علمت بأن قلبي فارغ ممن سواك ملأته بهداك وملأت كلي منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وأسوتنا وشيخنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم خير من بشر وأنذر، وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله الذي يسر هذا اللقاء. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban maudhui ya muhadhara tumesha tangulia kuusikia. Nahnu al-laila fi masjid at-tauba wa sanaishu ma'a at-tauba. Kwa kuwa tumo ndani ya Masjid at-Tauba, tutazungumzia ahamiyatu at-tauba. Wa qabla an adkhula fi al-mawdu'i mubasharatan, na kabla ya kuingia katika maudhui yangu moja kwa moja, sina budi ndugu zangu kuwaelezea furaha yangu tokea nyayo zetu zilipogusa katika ardhi hii ya Oman. Wallahi alazim, laiti kama kuna kitu tunaweza tukaonyesha ili mkaweza kuona furaha yetu tungelifanya, lakini lisana ya'jaz anil kalam, lakini ulimi sasa kutokana na mapungufu ya kibinadamu, ulimi unashindwa kutoa shukrani kama inavyostahiki na kuonyesha namna gani ambavyo tumefurahi kuwa na nyinyi tokea tumefika mpaka hapa tulipo. Kabla ya kuingia katika muhadhara, taban na khofia nisije nikasahau, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaifa.
La yas'uni ana wa ikhwani illa an nashkur الشيخ شيخنا ووالدنا شيخ محمد بن سالم البوسعيدي. أخاف أن أبالغ، لكنني أسأل الله العلي العظيم أن يجعل كل ما قام به ويقوم به في ميزان حسناته. Yeye pamoja na ndugu yangu Nasr Al-Jahdhami ambaye ndiyo sababu ya sisi kutuita na kutupa mwaliko. Sheikh Muhammad ma qassar maana, akasimama naye bega kwa bega, na wallahi isingelikuwa Allah kisha Sheikh Muhammad Nasr kama kijana peke yake asingetufikisha hapa tulipofika. Mzee wetu vile vile Dr. Bazdawi ma qassar maana. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إخواني في الله، التوبة، الرجوع واللجوء إلى الله جل في علاه، kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه ثبت عن نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أنه قال: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake akisema kila mwanadamu ni mkosaji, khata hakadha bisigha almubalagha, ni mwingi wa kukosea. Kulluna muqassiruna fi haqqi Allah, sote sisi ni muqassirun katika haki Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mkosaji bora, khairul khata'in, kuna mkosaji bora ni nani? Ni yule ambaye alladhi yataraja bisur'a, yule ambaye anajirudi haraka na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. وفي حديث صحيح صريح آخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم لا تذنبون أو لا تذنبون لأتى الله بأقوام يذنبون ويستغفرون ثم يغفر لهم، أو كما جاء. انظر إلى نعمة الإسلام وإلى رحمة الله جل في علاه. Laiti nyinyi mngelikuwa hamumkosei Allah kabisa kabisa, Allah angekuondoeni katika dunia hii, angeleta watu ambao wanakosea. Subhanallah, wanakosea na wanakimbilia kumtaka msamaha, alafu Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anawakubalia misamaha yao. وفي حديث صحيح صريح آخر يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تغرب الشمس من المشرق. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah anakunjua msamaha wake, anakunjua, anafungua milango yake, anakunjua mikono yake, ili mradi tu yule aliyemkosea usiku mzima ampokee aweze kutubu kwake. Na vile vile mchana anafanya hivyo, usiku anakunjua vile vile kwa ajili aliyemkosea mchana atubu kwake, na anakunjua vile vile mchana ili aliyemkosea usiku arudi kwake. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة النور: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، وتوبوا جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Natubini kwa ujumla kabisa enyi waumini, Njoeni mtubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala jami'an, kwa wote, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu At-Tahrim, nidaun min Allah jalla fi ulah, ya ayyuhalladhina amanu. Almunadi huwa Allah walmunada hum almu'minun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu. ثبت عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: إذا سمعتم قول الله يا أيها الذين آمنوا فأوعوا السمع. عبد الله بن مسعود msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu an yasma'a qira'atahu, alikuwa akipenda kusikia sauti yake. Iqra alayya, nisomee Qur'ani. Vipi nitakusomea? Wa alayka unzil, na Qur'ani imeteremshwa kwake. Mtume anasema uhibbu an asma'ahu min ghairi. Alikuwa ni khabir alim fi ulumi Qur'an. Anasema mkisikia ya ayyuhalladhina amanu, Allah ananadi, basi tegeni masikio jamani. Kati ya mawili kuna moja, ama kuna kheri anataka kuelekeza au kuna shari anataka kuwatahadharisha. Ya ayyuhalladhina amanu, hadhihi al-aya jaat fi al-Qur'an al-Karim akthar min 88 marra, zaidi ya mara 88 ndani ya Qur'ani tukufu. Allah jalla fi ulah anawaita waumini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tauba sadiqa, tubini kwa Allah tauba ya kweli kabisa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mkifanya toba ya kweli huenda Mola wenu akawafutia madhambi yenu. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. La ilaha illa Allah, takfir adh-dhunub. Allah anafuta madhambi baada ya toba. Wayudkhilakum jannat tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo ambayo chini yake hupita mito ya aina mbalimbali. Katika sura Al-Furqan, Allah wakati anazungumzia waumini wa kweli, sifa zao, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Akaenda mpaka ikafika akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Miongoni mwa sifa za waja ibadur rahman, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, hawaui nafsi isipokuwa kwa haki na hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya makosa kama haya yote huyo atapata madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama wa yakhlud fihi muhana, atapewa adhabu maradufu siku ya Kiyama, ataingizwa ndani ya jahannam waliyadhu billah, akiwa amedhalilika. Kisha kaja akasema, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, illa isipokuwa yule ambaye ametubu. Illa man taba, isipokuwa yule aliyetubu. Mahma fa'alta ayuha al-insanu wa fa'alta wa balaghat dhunubuka anana as-samai wal ardi, lakin Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Vyovyote utakavyofanya usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Illa man taba wa amana, isipokuwa yule atakayetubia kutokana na madhambi yake na akamwamini Allah, wa amila amalan saliha, na akafanya amali iliyo nzuri. ليش؟ في سورة الإسراء يقول المولى جل في علاه: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu al-Isra anasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mema hufuta mabaya. والنبي صلى الله عليه وسلم katika wasia aliyompa Muadh ibn Jabal akamwambia ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mwogope Allah popote pale ulipo, na ukifanya kosa fanya haraka ufanye jema, kwani jema lina tabia ya kufuta kosa. Na Allah anasema innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya mazuri hufuta mabaya. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, yule atakayetubia juu ya madhambi yake akamwamini Allah akafanya matendo yaliyo mazuri, nini natija yake? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah atabadilisha mabaya. Yani kama alikuwa amefanya madhambi milioni 10 akatubu tauba nasuha, akarudi kwa Allah, akamwamini Allah, akafanya amali nzuri nzuri, madhambi yote milioni 10 haifutwi ikaondoka tu, bali inageuzwa baada ya kusamehewa na akafutiwa madhambi yale ya milioni 10 kwa mfano, inageuka inakuwa thawabu milioni 10. Allahu akbar. Wallahi Muislam, kama kuna Muislam atakuja kuingia motoni, wallahi sio kwamba Allah akamdhulumu mwenyewe, kajidhulumu nafsi yake. Raqib na Atid, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi, Raqib ndiyo anamuongoza Atid, yule anayeandika mema ni kiongozi juu ya yule anayeandika mabaya. Katika hadithi al-Qudsi, idha hamma abdi bifi'li sayyi'atin fala taktubuha lahu hatta yaf'alaha, akifikiria tu kufanya dhambi mja wangu msimwandikie mpaka afanye. Wa idha hamma bifi'li hasanatin faktubuha lahu biha hasana, akifikiria tu kufanya jambo jema muandikieni tayari kama kapata. Niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko hata amali yake, na akifanya muandikieni mpaka ifike adhaf wa adhaf. Na akifanya dhambi, taban malaika anayeandika madhambi haandiki papo kwa papo. Yule aliyekuwa kuliani anayeandika alhasanat anamwambia mpe muda, huenda akarudi kwa Allah akatubia. Imekuja riwaya anapewa masaa 6, 6 saat, allahu yatub wa yarji ila khaliqihi wa bari'ihi, huenda akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikipita masaa 6 hakutubu juu ya madhambi yake, ndipo ataandikiwa, na baadaye akija kutubu kwa dhambi ambayo ameandikiwa, Allah bado atamfutia. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب فإنما يتوب إلى الله متابا. Katika sura Al-Isra Allah anasema ومن تاب فإنما يتوب إلى الله متابا، katika sura Al-Furqan na katika sura vile vile An-Nisa.
Ndugu zangu Waislam, taban at-tauba laha shurut, tauba ina sharti zake. Qala ahlul ilmi shurutu at-taubati thalatha ala hasab, huenda ikawa tatu au ikawa nne. Sharti ya kwanza kabisa ya tauba an yaqla'a anil ma'siyah. Sharti ya kwanza kabisa ya tauba, mfanyaji wa madhambi yale, ili toba yake iwe tauba nasuha, Allah amfutie madhambi yake, amuingize peponi, ajivue na ile dhambi moja kwa moja. Na sharti ya pili an-nadam, an yandam, wan-nadamu tauba, na kujuta vile vile, kujuta peke yake ni toba. Ajivue na ile dhambi moja kwa moja, aiache. Hii ya kwanza. Sharti ya pili, alete majuto kila akikumbuka makosa aliyoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atoe machozi kama alivyokuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu fi ayami al-jahiliya, alipokuwa ameua mabinti zake, alipokuja katika Uislamu, wakati mwingine akifikiria anatoa machozi, analia juu ya madhambi aliyokuwa akifanya, anaua mabinti zake. Na siyo mtu anafurahia juu ya madhambi yake, na sio mtu anahadithia madhambi yake. Kule kwetu Dar es Salaam, Allah awahidi wa ummatu Muhammad jami'an, utamkuta mtu atasema, enzi zangu nilikuwa wembe mimi, wembe. Enzi zako ukikumbuka unatakiwa kulia, liannak ma tadri hal taba Allahu alayka au la, kwa sababu hujui kama Allah toba yako ameikubali au hakuikubali. Al-iqla' anil ma'siya, kujivua kabisa na kuiacha maasiya. Na sharti la pili kuleta majuto. Sharti ya tatu an ya'zam alla yauda abadan ila hadhihi al-ma'siya, uweke azm, azman shadidan, ya kwamba mimi sitoirudia tena kosa lile. Wakasema ahlul ilm, ikiwa kosa direct mubasharatan umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kosa umemkosea Allah kwa kupitia mtu, umemsengenya mtu, umemtukana mtu, umemkosea mtu, ili Allah akubali, kwanza na yeye an tabra min sahibiha, umfati akusamih. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 11, fi al-aam al-hadi ashar min al-hijra, fi al-aam alladhi tuwfiya fihi, alisimama katika msikiti wake, alitangaza, jamani, anasema kama kuna mtu ana madhlama, amemkosea mtu, amemdhulumu mtu kwa namna moja au nyingine, malizaneni hapa hapa duniani kuliko ikifika siku ambayo la bai'un fihi wala khulla wala shafa'a. Kisha yeye Mtume sala salam akasema, ayuha nnas, ikiwa kuna mtu nimemkosea katika nyinyi, mimi najitolea leo anilipize kisasi na niko tayari. Akatokea sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, auja'tani dharban fi yawmi kadha fi makani kadha, siku moja ulinichapa na fimbo lako sehemu fulani. Akamkumbusha, nataka leo nilipize kisasi na mimi, madamu mwenyewe umesema. Fabada almuslimuna yabkun, msikiti ukaanza kutoa mlio, kila mtu analia, vipi huyo mtu anashindwa kumsameh Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyur rahma, arrahmatul muhda wan-ni'matul muzdah, as-sirajul munir. Mtume akasemaje? Ndugu zake Al-Abbas, Ali ibn Abi Talib na wengine na wengine wanasema, ya Rasulullah, hii haiwezekani, tunaomba sisi atupige kwa dharba yako moja, atupige hata miata dharba. Mtume anasema, mimi ndio nilimkosea, sio nyinyi, mleteni. Akaletwa, akasogezwa, akasema, ya Rasulullah, uliponipiga dharabtani auja'tani dharban wa ana makshuf albatn, tumbo langu ilikuwa iko wazi, sasa nikikupiga na nguo hautaumia sana, nataka unyanyue nguo yako na mimi nipige tumbo lako. As-sahaba kulluhum yabkun, masahaba wote wanalia.
Ihana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini yeye ametaka. Mtume akanyanyua na ikawa bilaks. Alipomkaribia akamkumbatia na akambusu, akalia akasema, ya Rasulullah, wallahi lengo langu haikuwa nikupige, lengo langu ilikuwa mwili wangu ushikane na mwili wako, nikuguse tu, nikubusu ya Rasulullah. Lianno ningekuomba kukufanyia hivyo ungekataa wewe, ungesema hii ni ghulu, hii sihitaji mimi. Kana mutawadhi jiddan. Shurut at-tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi Waislam kurudi kwake. Fi zaman Nabiyillahi Musa wa kalimillahi Musa alayhi salam, lamma kharaja Musa ila as-sahara yastasqi rabbah wa kana ma'ahu 70 rajul min qaumi. Ametoka na watu 70 katika watu wake, amekwenda katika jangwa, anataka kusali salatul istisqa, anataka ya Rab mvua, ya Rab mvua. Daa Musa wa huwa kalimullahi wa huwa min ulil azmi al-khamsa, ni katika wale mitume watano wakubwa waliofanya subira. Musa Allah amemsemesha ndani ya Quran, wa kallama Allahu Musa taklima. Lakini anashangaa Musa kwamba Allah dua yake haipokei. Akasongea pembeni, ya Rab, tunakuomba, nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Faauha Allahu ila Musa, Allah akamletea wahi Musa, akamwambia katika watu 70 uliokuwa nao kuna mmoja ananikera, kuna mmoja ana madhambi. Naam, laqad thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna al-'abda la yuhram min ar-rizqi li dhanbin yusibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mtu ameandikiwa riziki yake kutoka mbinguni. Naam, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Riziki inateremka kabla kumfikia mtu, mtu atafanya kosa. Ghalta ile aliyoifanya itamfanya riziki yake itaninginizwa mpaka atubu. ولذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أيها الناس إني لأتقاكم وأخشاكم من الله، enyi watu, hakika yangu mimi namcha Allah kuliko nyinyi, namwogopa Allah kuliko nyinyi, lakinnani astaghfirullaha fil yawmi 100 marra, lakini mimi namtaka Allah msamaha kwa siku mara 100. Wa fi riwaya astaghfirullaha fil yawmi 70 marra. إذا كان الحبيب هكذا الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. Amesamehewa madhambi yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatanguliza na atakayoyatenda. Ikiwa Mtume Muhammad anaomba msamaha kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 70 hadi 100, mimi na wewe min babi aula kustaghfir zaidi, kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Famusa rajaa ila qaumi, akasema ya jamaa, kuna mtu anatuchelewesha, ya ikhwa, kuna mtu ametuponza sisi sote. Naam, ukiona ndugu yangu nyumbani kwako pengine hamna maelewano, mtoto hataki kukusikiliza, mke wako siku nyingine hakutii, basi istaghfir, kathir min alistighfar. Huenda kutoelewana kwenu kuna madhambi ambayo umefanya wewe, labda Allah anakusalitishia mke wako atakuasi, Allah atakusalitishia mtoto wako atakuasi. Istaghfir rabbak. Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu istaghfiru rabbakum, mtakeni Allah msamaha, innahu kana ghaffara. Aya zote zinazozungumzia kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe, ni wa kusamehe, ni wa kuhurumia na kupokea tauba, zote zinakuja kwa sigha mubalagha, ghaffaran, innahu kana ghaffara.
Angalia faida ya kuomba msamaha kwa Allah. Yursili samaa alaykum midrara, mkimtaka Allah msamaha ya jamaa, anasema atakunyesheni mvua kutoka mbinguni. Na si hiyo tu, wayumdidukum biamwalin wa banin, atakupeni mali kwa wingi na watoto. Naam, man arada malan kathiran falyukaththir alistighfar, anaitaka watoto wengi, anaitaka mali, akithirisha istighfar. Lianna alabda yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, kwa sababu mja wakati mwingine Allah atamzuilia riziki yake kwa dhambi ambayo anafanya. Attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, mwenye kutubia kutokana na madhambi yake ni kana kwamba hakufanya kabisa dhambi yenyewe. Musa akarudi kwa watu wake, akasema jamaa, atubu kwa Allah. Auha Allahu ilayya, Allah amenipa wahi ya kwamba hatonyesha hata nukta moja ya mvua. Kuna mmoja wetu amefanya maasi, atubu kwa Allah. Mja yule akaanza kuchanganyikiwa, akasema ya Rab satartani wa ana asin, ya Rab, ya Rab, umenisitiri wakati nafanya maasi yenyewe. Kam marra rabbana yastur, kam min dhanbin ghafar wa kam min aibin satar. Madhambi mangapi Allah ametusamehe, aibu ngapi Allah ametusitiri. Laula Allah ya jamaa laftadhahna fi hadhihi dunya, laiti Allah asingelikuwepo tungefadhihika katika dunia hii. Mja yule akaanza kulia katika nafsi yake, ya Rab usinifedheheshe, ya Rab, wewe ni Karim, wewe ni Rahim, wewe una sifa zote ya Rab. Ile mujarrada kujisikia vibaya na kulia na kujuta na kuchanganyikiwa, ghafla mvua ikaanza kunyesha. Musa akasema ya Rab, lisa rijal ma kharaj, hajatoka bado, mimi sijaona mtu kutoka, wote wamenyamaza, nani anafanya dhambi atoke? Taban bin Adam tulivyo, hatuko tayari makosa yetu ajue mtu mwingine. Ya Rab, mbona sasa umeleta mvua, imekuwaje? Sema ya Musa, qad taba ilai, ameshatubu. Ulivyotangaza tu alianza ku'tarif na kurudi kwangu mimi. Sema ya Rab, nataka kumjua huyu mja wako. Ya Musa, satartuhu wa huwa asin falan ufadhihahu wa huwa qad taba ilayhi. Ya Musa, nimemsitiri wakati ameniasi na bado hajatubia, sitomfedhehesha wakati kasharudi kwangu. Katika alama za kiyama, ndugu zangu, alamat as-saa al-kubra allati ذكرها لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هذه العشرة، hizi alama 10. Babu tauba maftuhun ila mpaka ila mata ya jamaa? Mpaka shams itoke upande wa pili, au mtu awe katika sakarati al-maut kama Mtume alivyosema, au idha kana al-insan wa huwa yugharqir, yani ar-ruh wasalat fi al-halqum, ikiwa roho imefika inatoka, akitubu mtu pale kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume, hapo itakuwa ni taabu, na kabla ya jua kutoka upande wa pili. Lakini ya jamaa, babu taubati maftuh. انظر إلى رحمة الله. يقول المولى جل في علاه في سورة الزمر: قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Waambie waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wametenda madhambi kupita kiasi mpaka mtu anasema la yumkin an yusamihani Allah, fa'altu wa fa'altu, nimefanya mengi, mpaka mtu anaona haya, anakata tamaa kwa madhambi yalivyokuwa mengi. Madhambi yako mahma kanat kabira haiwezi kuizidi Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake kwa ukubwa. Akasema la taqnatu min rahmatillah. Katika sura Hud anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, wanaokata tamaa na rehma za Allah si katika Waislamu, Sio sifa za Waislamu. Mke wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Allah alipomrudishia hedhi yake akampa mtoto, akasema atajabina min amri llah, unashangaa juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Lish? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah anasamih makosa yote. Ulama tafsiri wakasema hii aya imekuja kunasikh ile aya iliyokuja katika suratu An-Nisa, ile iliyosema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatomsameh yule ambaye anamshirikisha, atasameh madhambi mengine kwa yule amtakaye. Ikaja aya katika sura Az-Zumar, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi na madhambi, hata shirki kama umetenda, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasameh madhambi yote. Innahu huwa al-ghafurur rahim. Bas bishart kwamba mtu afate zile sharti tatu za toba na awe mkweli juu ya madhambi ambayo anayatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Shura, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at wa ya'lamu ma ta'malun. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, Allah ndiye anapokea tauba ya waja wake. Wa ya'fu 'ani sayyi'at, Allah subhanahu wa ta'ala anasameh madhambi yote. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo mnavyokumbuka alhadith as-sahih, rajul qatala 99 nafsa, ameua nafsi 99. Fasala fi alqarya an rajul abid, akasema jamaa, yuko mtu ambaye mcha Mungu, mfanya ibada, mwenye kujua dini. Akaelekezwa kwa rahin moja, akamwambia qataltu 99 nafsa, nimeua nafsi 99. Fahal liya min tauba, na toba mimi? Taban yule al-abid amejibu bila ilm, amejibu kwa makosa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ni haram kumkatisha tamaa mtu, kumwambia madam sawet wa fa'alta wa fa'alta, wewe huna toba, ni haram. Dini haikusema hivyo ndugu yangu. Akamwambia bana, mimi sioni kama una toba. 99 nafs, alafu utafuta toba wewe? Wewe hapana bwana. Yule akamvunja moyo, fakammala bihi almi'a, kamuondoa na yeye akasema afadhali wafike 100. Kisha hakukata tamaa ndugu zangu, akasogea tena akamtafuta mtu mwenye kujua. Fadulla ila rajulin alim, ameelekezwa kwa mtu ambaye ni alim. Akamwambia qataltu mush 99, 100 sasa shafika 100 nafsin, nafsi 100 nimeua mimi. Fahal liya min tauba? Wallahi ametamka kalima akasema, waman yahulu bainaka wa bainaha. Neno zuri sana kumpa mtu moyo. Hatutakiwi kukatishana tamaa, kuvunjana moyo. Nani atakayekaa baina yako na baina ya tauba? Lakini nitakuelekeza mimi jinsi ya kufanya. Nafsi 100 damu zao umemwaga kwenye ardhi hii. Hii ardhi imejaa madhambi. Nenda qarya fulani, ardhi fulani, katubu juu ya madhambi yako. Wallahi lam yatawadda min zawjatihi wala min iyalihi, hakuchukua shanta yake wala nguo yake, vile alivyoanza safari kwa mguu anaelekea katika ardhi nyingine ili aweze kutubu. Azim, ameazimia. Alipofika katikati ya jamaa, arrajul mat, Amekufa. Wakateremka malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wameteremka wanamgombania yule mja. Malaikatu aladhabi wanasema huyo hajatubia, innahu lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya khairi hata mara moja, na bado hajatimiza toba, ndio alikuwa anaelekea. Malaikatu rahma wanasema kitendo cha kuazimia tu na kunuia na kufunga safari ya kubadilisha ardhi kwenda katika ardhi nyingine, hii ni toba tosha. Fa anzala Allahu malakan bisurati insan, Allah akamteremsha malaika katika sura ya mwanadamu, akahukumu baina yao, akasema angalieni kati ya ardhi alipotoka na anapokwenda, angalieni wapi aliikaribia sana. Pale alipokaribia sana, basi ndiyo atakuwa kama alikotoka ndo amekaribia sana, basi atakuwa ni mtu wa motoni. Anakokwenda ndio imebaki kilomita ndogo, basi itakuwa ni mtu wa peponi. Akaonekana shibri moja tu alizidi, alikuwa amezidi upande wa katika ardhi anayoelekea kutubia, amechukuliwa na malaikatu rahma na amepelekwa peponi. Fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama jaa dhalika fi almusnad wa fi sunan, imra'a jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja tamshi ruwaidan ruwaidan waqad ghattat nafsaha, kajifunika mwili mzima haonekani, qidam nnas, katikati ya watu, kasema ya Rasulullah zanaitu fatahhirni. Unzur ila al-iman, ya Rasulullah, nimezini mimi, naomba unitaharishe. Toba hiyo jamani. Fa'arada anha an-nabi, mtume akajisikia vibaya. Allah satarik, Allah amekusitiri, kwa nini wewe unafadhih nafsi yako? Ala al-aqal kama unakuja kwako kwangu kama kiongozi wa umma, ungekuja tukiwa mimi na wewe tu, amama an-nas, unazungumza umefanya kitu kama hicho. Allah amekustiri. Akajifanya mtume kama hajamsikia, yuko bize na khairi zingine, anakumbusha, anafundisha, anawaelimisha. Akasema ya Rasulullah, mara ya pili, zanaitu fatahhirni, ewe mtume wa Allah, mimi nimezini, nitaharishe. Karudia mara tatu, mara ngapi? Angalia mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na rahma, lam yakun mutasarri', hakusema hapo hapo khalas, madam hii i'tarafat, mkamateni mpigeni. Akasema mchunguzeni jamaa, labda amekunywa kilevi, labda akili yake haiko sawa. Kachunguzwa akakutwa iko sawa. Alipohakikisha akaona hadhihi sadiqa, hadhihi mu'mina, hadhihi taiba, huyu ni mkweli, huyu ni mu'mina, huyu amekuja kutubu kikweli kweli. Nini amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Taakkad, hal anti hamil, zina uliyofanya hujabeba ujauzito? Akasema naam ya Rasulullah. Akasema idhan, huyu aliyekuwa tumboni hana dhambi, idhhabi hatta tadai, nenda mpaka ujifungue ndo uje. Falmar'a maqhura, akawa ana gahar, akawa ana tafash, akawa ana dhiki, anamwomba Allah asije akafa kabla ya kuadhibiwa. Kwa nini? Anajua wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, laiti wangelijua. Akakana ujauzito wake baad 9 ashhur fi nafsi al-yawm wa fi nafsi al-lahdha allati wada'at hadha al-janin, siku ile amemzaa tu, amemzungusha kwa kitambaa cheupe, kaja kwa mtume mbio mbio, ya Rasulullah, hadha qad wada'tuhu, huyu hapa ya Rasulullah, nimeshajifungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, kafikiria mtoto nani atamnyonyesha, kafikiria mtoto nani atamsimamia. Rahma kwa mtoto, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akamwambia nenda mpaka mtoto atakapofika miaka miwili kamnyonyeshe. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Akazidi, yakadu sadruha yanfajir, kifua Kinakaribia kupasuka, unawaka moto, kifua kinawaka moto. Kwa nini mtume hafanyi haraka haraka? Baada ya miaka miwili, dhannat hadhihi almar'a fi almarrati athalitha anna almustafa sallallahu alayhi wasallam sayurji'uha, kwamba mtume atamrudisha tena, nenda tena, mtoto bado mdogo mpaka afike miaka 10 labda. Alihofia hilo. Akiwa ana miaka miwili kampa qit'a min alkhubz, kipande cha mkate anakula. Undhur ila dhakaiha, angalia ndugu yangu alivyokuwa ana akili, kwamba mtume akishaona mtoto anakula hadi mkate anasema shab sasa, ghulam mkubwa sasa huyu. Na kweli mtume alivyoona, lam yatasarra aidan, hakutaka bado kumpiga yule mwanamke mawe mpaka afe, lakini akawauliza masahaba, an-nabiyyu al-ana yuridu an yujahiza maisha lihadha at-tifl as-saghir, anataka kumtengenezea maisha yake yule mtoto. Akasema man yakful hadha, nani atamchukua huyu mtoto maskini yatima? Kwanza mpaka ataakad nani atamchukua, nani atamlea, ndio amshughulikie mama yake. Faqama rajul min al-ansar, akasimama mtu mmoja katika watu wa Madina, ana ya Rasulullah, nitamchukua nitamlea kama mtoto wangu. Alipohakikisha akasema wanawake wamwandae vizuri. Farujumat rujimat biahjar, kapigwa mawe ndugu zangu. Khalid ibn al-Walid ndo aliochukua jiwe la mwisho, wallahi kampiga mpaka ubongo ukasambaratika. Thumma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tughassal wa tukaffan, akawaamrisha wale wanawake, mkosheni vizuri, mvisheni sanda, mtieni katika jeneza, mleteni. Al'an yaqumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidul awwalin wal akharin, anasimama al'ana imaman yusalli alayha, anamsalia salatul janaza. Fastaghraba Umar ibn al-Khattab, Umar akashangaa akasema, ya Rasulullah, tusalli alaiha wa hiya zaniya, ewe mtume wa Allah, vipi unamsalia wakati huyu mzinifu huyu? Akasema, ya Umar, wallahi alladhi nafsi biyadihi laqad tabat tawbatan law wusi'at ala 70 min ahli almadinati lawasa'atuhum. Ya Umar, wallahi ametubu tauba mwanamke huyu, tauba ambayo ikienezwa kwa watu 70 katika Madina itawaenea. Kisha akamwambia, hauoni wewe tauba yake? An jaat hiya binafsiha ila Allahi wa rasulih, kitendo cha yeye kujileta kwa Allah na mtume wake, hauoni hii ni toba tosha? Ndugu zangu, wa hakadha Rabbul Alamin anatuhitaji sisi umma wake tuwe wenye kurudi kwake pindi hasa tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, katika taban kisa kimoja cha wana wa Israil, rajul min bani Israil kana abid wa zahid qawwam sawam, abada Allah wa ta'a Allah 20 sana, kamtii Allah, kamwabudu Allah, kajikaribisha kwa Allah miaka 20. Thumma badaa ash-shaytanu yal'abu bihi, kishetani akaanza sasa kumchezea, akamwambia hata ukifanya mabaya vipi, una kwenye akaunti yako una 20 sana umefanya mazuri mengi. Akaanza kuingia katika zalla, akaanza kuingia katika zalla, mwisho sasa akamaasi Allah, fa'asa rabbahu 20 sana, akamaasi Allah miaka 20 mengine. Thumma yawma min al-ayyam nadhara nafsahu fil mir'ah, siku moja kajitazama nafsi yake katika kioo, fawajada fi lihyatihi shayban, akaona katika ndevu zake ndevu zimekuwa nyeupe, nywele zimekuwa nyeupe. Kaanza kujuta, anasema wa ana fi akhir umri a'si Allah, mafrudhi miaka 20 hii ndio ningemtii Allah mpaka nakufa. Akaanza kulia, anza kulia akisema, ya Rab, asaituka 20 sana, ata'tuka 20 sana, Wa asaituka 20 sana fahal liya min tauba, ya Rab, miaka 20 nimekutii, ya Rab, miaka 20 nimekuasi, je, mimi mja wako nina toba? Mlango wa toba uko kwangu. Fasamia hatifan, akasikia hatif, sauti, hamuoni yule anayesema, anasema abdi ata'tana faqarrabnak, ewe mja wangu, ulipotutii miaka 20 tulikuweka karibu sana. Wa asaitana faabadnak, na ukatuasi tukakuweka mbali kabisa. Wa in raja'ta ilaina qabilnak, na kama utarudi kwetu sisi tutakupokea wewe, mahma kan, na vyovyote itakavyokuwa. Usikate tamaa ayuha almuslim, kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الشيطان ما زال وسيظل إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، ما زال يحاربنا وما زال يريد أن يبعدنا من خالقنا وبارئنا. Shetani hatotuacha ndugu zangu, hata tukiwa katika sakaratul maut atakuja, wa anta fi akhir lahadhatik, atakuja kukushawishi maneno yako ya mwisho yasiwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, bali akutoe katika Uislamu, akukufurushe hali ya kuwa upo katika mwisho kabisa wa maisha yako. Ndugu zangu, rajulani min bani Israil tahaba fillah, walipendana kwa ajili ya Allah, wakawa wanakumbushana mambo ya kheri, wanashirikiana katika mambo mema. Mmoja badaa wahid yataraja, anarudi nyuma kidogo, yarji ila wara, anarudi nyuma, anaanza kufanya maasi. Yule mtiifu mcha Mungu alikuwa anamkumbusha, anamshika, anamwambia la ta'si llah, usimuasi Mola wako, anamnabahisha, ndivyo inavyotakiwa. Mwisho amechoka, akamwambia, akamhukumu. Taban hili kosa kumhukumu mtu, kumwambia kwamba fulani kapotea, dhal, fulan alhidayah laysat biyadik, fulani mtu wa motoni, moto hujashika wewe mkononi. Akasema wallahi lan yaghfira Allahu lak, anta umeonja ladha ya imani, unajua nini ya maana ya madhambi, wafanya dhambi tena sasa hivi? Ungekuwa jahil hujui kabisa sawa, lakini wewe alim unajua kila kitu wewe, Allah hatakusamehe wewe. Walipofariki watu wawili, yule asi ambaye mwenzake amhukumu, malaikatu rahman wakaitwa taban, mchukueni huyu kwa rehema zangu, mpelekeni peponi. Yule hodari mcha Mungu, yule ambaye alikuwa anajikinga na madhambi, yule ambaye alikuwa kamhukumu mwenzake, wewe utaenda motoni, dayaqa rahmat Allah wa hiya wasi'a wa hajazaha. Allah akamwambia kunta aliman bi, wewe nimekujalia ilmu ya kunitambua mimi, lakini wewe ittala'ta alghaib, wewe umejifanya unajua ghaib na qadar, hadi kumhukumu mwenzako ya kwamba Allah hatakusamehe kwa kosa hilo. Ya malaikati, mchukueni huyu muingizeni motoni. Ndugu zangu, ya ibn Adam, law balaghat dhunubuk, katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe mwana Adam, law ataitani biqurab al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Taban hii ni yule atakayekufa kwa shirki. Ama madama al-insan hai Arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imekuja hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu akikosea akafanya dhambi akasema ya Rab nisamehe makosa yangu, ya Rab nifutie madhambi yangu, Allah atasema qad alima abdi, mja wangu amejua sasa kwamba hakuna kumsamehe zaidi ya mimi, na mimi nimeshamsamehe. Akirudia tena kufanya dhambi anaandikiwa, akarudia tena kuomba msamaha kwa Allah, Allah anamsamehe tena. At-tauba, ar-rujuu wal-lujuu ila Allah jalla fi ula. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan atufanye sisi kuwa wepesi wa kurudi kwake pindi tutakapomkosea. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yubaid bainana wa baina ash-shaytan kama baada baina al-mashriq wal-maghrib. Fi surati al-Hashr Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia mtu ambaye alikuwa abid wa zahid, alikuwa akiitwa Barsis, namna shetani alivyomfuatilia mpaka akaweza kumpotosha. Akasema kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidain fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Barsis, wakasema ahlul ilm, alikuwa ni mwema, anatahadhar sana kutokana na madhambi, abid zahid. Shetani akawa anatafuta namna ya kumwingia, anatafuta nukta ya dhaifu yake, wapi nitampata huyu? Akampata kupitia kwa mwanamke. Vijana watatu wacha Mungu, wafanya kheri, walikuwa wana dada yao. Riwaya zimekuja nyingi, wako wanaosema alimwambia uo unamtupia tupia macho, sisi tunasafiri safari ya mbali, hakuna mtu tunayemwamini zaidi yako. Wengine wakasema sijui ilikuwa hivi. Almuhimu, mahalu shahid, shetani akaanza kumwambia katika nafsi yake, amana umepewa binti nnas, daima uko katika banda lako, katika arshi yako au arishi yako, toka hata nje, msalimie kwa nje, usiingie ndani, mwambie umeamkaje, labda anaumwa mtoto wa watu hujui. Taban ana hema hapa, mwingine ana hema mbali, hivyo hivyo. Akasema kweli, salamu alaikum ya ahla alkhayma. Binti anajibu alaikum salam, hamjambo, hatujambo, anaondoka, hawaonani. Akamwambia huyu ni binti anaona aibu, pengine labda ana njaa, hujui, ukienda utamhisi kwa macho yake. Taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Kweli, ngoja nisimame mlangoni. Kusimama mlangoni, siku nyingine mpaka ingia mpaka ndani, hata waqa'a fiha waliyadhu billah, mpaka akashawishi akafanya kitu kibaya. Rabbul Alamin katika mitihani yake fahmalat. Na daima subhanallah, hizi mimba za haramu wallahi papo kwa papo, na za halali rubama Rabbul Alamin akakupa ibtilaa, mwenye ndoa yake akachukua miaka na miaka hapati mtoto. Ibtilaa min Allah. Shetani akawaendea wale kaka zake binti katika usingizi kwamba dada yenu mkompeleka siko, yule bwana akafanya hivi na hivi kwa dada yenu. Kamwendea wa kwanza kaota, kamwendea wa pili kamwotesha, watatu. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jana nimeota ndoto moja ajabu, na huyu anasema na mimi nimeota, na huyu anasema mimi nimeota. Haya bana mkubwa, hadithia ndoto yako.
Akasema nimeota dada kule Barsis kafanya kitu sio kizuri. Wakati wanarudi haraka kuja kuangalia hii ndoto si ya kawaida. Barsis taban, shetani alimwanza Barsis akamwambia kaka zake, wakija na wewe unaheshimika, una sum'a nzuri katika mji mzima, mimi nakuhusia huyu dada umuue. Umuue alafu uambie ndugu zake amekufa mwenyewe kwa ugonjwa. Taban hakuna atakayekuja akasema tumfukue tuangalie kafa na ugonjwa gani. Akatekeleza dhambi ya pili ya kuua tena nafsi, akamzika. Ndipo shetani akawapitia akasema na amemuua na amemzika chini ya mti fulani. Walipokuja wakachunguza wakakuta kweli, akafukua dada yuko wapi? Akalia, maskini aliumwa amekufa na nini. Hakuamini, wakaona kweli madama kafa itakuwa ni kweli. Kaburi liko wapi? Kuja kutazama, wakamfukua, wakaona kweli ana alama za kuuliwa, hakufa hivi hivi kwa ugonjwa. Wakamkamata, wakamsulubu, wakampiga msumari kama msalaba, wakasema leo tunakuua. Umma mzima wakajua fadhiha aliyofanya. Iblis al-la'in alayhi min Allah ma yastahiq, kamjia akiwa katika msalaba akamwambia, mimi ndio nilimepelekea wewe kufanya kitu kibaya kwa yule dada, na mimi ndio nimekupelekea kumuua, na leo hakuna wa kukuokoa wewe katika mihna kama hii isipokuwa mimi peke yangu. Unataka nikutoe katika hili? Usjud li sajdatan wahida, nisujudie mara moja tu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur, kufuru Allah ulisujudie kwa ujinga wake, akasema nitakufungua mimi, nitakutorosha hawakuoni. Kharra lahu sajidan, kamsujudia. Dhambi ya tatu kubwa kuliko yote. Shetani kakimbia mbio kabisa alipoona sijda ile. Baada ya kumkufuru Allah akasujudu, falamma kafar qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin. Hal haqqan annahu yakhafu Allah rabbal alamin? Hamugopi kweli Allah. Fakana aqibatahuma hakadha bi alif almuthanna, mwisho wao, mwisho wa Barsis na mwisho wa shetani, annahuma fi nnari khalidain fiha, kwamba Allah amewahukumu kuingia motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa fa innal hawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi innal mauta qad hana, nafsi tubia haraka, umauti sasa umeshakaribia. Wa'si alhawa, iasi matamanio, falhawa ma zala fattana, matamanio haitotuacha kutupima na kutuingiza katika mitihani. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Dunia ni sawa na saa moja, ifanye kuwa taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ina tamaa, izoeshe kukinai. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Allahumma ij'alna min at-ta'ibin, Allahumma ij'alna wa min al-mutatahhirin, Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Jazakumullahu khair وبارك الله فيكم.
Wa ala tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin.
أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليس عندي تعليق بعد هذه المحاضرة إلا أن نشكر أخانا وإخوته الذين عانوا في مشقة السفر حتى ينضم إلينا، نشكرهم جميعا وهذه المحاضرات القيمة. وطبعا التوبة فيها أمور كثير، ومن ضمنها الله سبحانه وتعالى كثير ما يقول لنا أن نسارع في هذه الأمور، وسارعوا إلى مغفرة، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، لأننا لا نملك الحياة، الموت لا نعرف متى يجي، إذن علينا أن نسارع بالتوبة. ومن ضمن الأشياء التي تساعدنا بالتوبة والثبات الصلاة. الصلاة تساعدنا كثيرا، لأن الله سبحانه وتعالى يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، وهي ركن من أركان الإسلام، وأول ركن من أركان الإسلام في العبادات بعد التشهد طبعا. والصلاة أهميته إن شاء الله نطالب شيخنا أن يحاضرنا في مسجد عمار بن ياسر إن شاء الله يوم الأحد بعد صلاة المغرب، لكي نعلم إيش أهمية الصلاة والخشوع وهكذا. ونسأل الله أن يجمعنا في مثل هذه الأماكن روضة من رياض الجنة كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. فباسمكم جميعا وباسم الإخوة والأخوات جميعا نشكر الإخوة على ما عانوا إليه، ونسأل الله أن يثيبهم ثوابا جزيلا وأن يكون في ميزان حسناتهم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم ادفع عنا كيد الأعداء، واحفظنا واصرف عنا هذا البلاء. اللهم ادفع عنا كيد الأعداء، واحفظنا واصرف عنا هذا البلاء.
واحفظنا يا مولانا من كل غي، واصرف عنا باغينا شرا يا حي. واحفظنا يا مولانا من كل غي، واصرف عنا.